Taxi operators in Nairobi will be moving to court to challenge an order banning them from operating in the Central Business District. The association says the blanket condemnation of the entire sector by the county government of Nairobi is unwarranted and seeks to ground them economically. KTN News reporter Shadrack Miti with this report.
Just a day after the county government of Nairobi, through a special notice, banned bodaboda operators from accessing the CBD. Tuesday was not business as usual for the nearly 2,000 bodaboda operators doing business in the Nairobi Central Business District. County government operatives confiscated several motorcycles besides arresting several operators in the operation that was carried out for the better part of Tuesday. But that operation notwithstanding, most of the operators stood their ground, accusing the county government of Nairobi and Governor Sonko.
Na hii issue ya kusema ya kwamba ati tutoe pikipiki itolewe town, mimi nafikiria hawana mpangilio, kwa maana ajira ya watu ambapo wameajiriwa na sekta ya bodaboda ni wengi sana, na hata ukiingia hapa Central Police watakuambia mahali kuna bodaboda hakuna wizi hata moja.
Sasa kusema unashika pikipiki unazijaza hapa City Hall, hii ni waste of time. City Council inafaa sasa ndio watengeneze barabara kule, si kuja kushika pikipiki wenye wanafanya kazi. Town barabara zimejaa na pothole, inafaa City Council washughulike na mambo kama hizo. Alafu wanakuja na rasi wenye wanafanya kazi kama sisi. Tuko na uchungu sana, tuko na familia tunalea. Hii ni kazi tunafanya ambayo tunategemea mshahara yetu, ambayo tujaajiriwa, tunategemea pikipiki ndio tuweze kukula.
Kama ni kutupiga faini, saa ingine polisi wanazikanga mapikipiki pale, unapigwa faini hapo, unalipia na pikipiki inatoka saa hiyo. Lakini kanjo wanaweka pikipiki hapa inakaa kama sito, alafu sasa wanatuhangaisha, hakuna mtu wa kutuatendi. Tunakuja hapa tunakaa tunaangaliwa tu hivi. Sasa leo.